La Bwana libarikiwe. Huyu mama uko aliko, Mungu amuone, Mungu amkumbuke Samia. Asante, asante kwa kutuona si yatima. Nalia nimefurahi, sili nahuzunika, nalia nimefurahi. Mungu amuone, asante. Oh, Ebeneza. Oh.
Nashukuru sana ndugu zangu wa Makambako hawajanitupa.
Furahi sana kuona hivi.
Nashukuru sana mafundi wenzangu.
Awe na amani na sisi tupo pamoja.
Mungu anajua. Ulimi umebeba mambo mengi sana, lakini siwezi nikaongea kinafiki.
Ya sana. Ya na ni kweli.
Ukweli upo na ujua mimi moyoni mwangu.
Ya ukweli. Na ni kweli.
Kastoe sana mwanangu.
Kwa majina anaitwa Stanley Exaudi Mbembati. Ni miongoni mwa watuhumiwa waliokuwa watuhumiwa wa kesi ya uhaini. Mnamo tarehe 5 nilikamatwa na jeshi la polisi nikiwa ofisini kwangu. Nilikuwa nimetoka ibadani, lakini mnamo saa 12 jioni walikuja askari polisi wakanikamata na wakaniambia kwamba naitwa kituo cha polisi. Nikaeleze tarehe 30 nilikuwa wapi, maana ndio siku ambayo yalifanyika matukio yale ya uharibifu. Nilieleza hali halisi kwa sababu mazingira halisi yanaeleweka. Mimi tarehe 30 baada ya kuona kuna yale machafuko niliamua kuondoka na kwenda nyumbani. Tuliambiwa na jeshi la polisi kwamba tuondoke yale maeneo. Baada ya kufika pale wakasema subiria kidogo, kuna upelelezi unaendelea. Ni kweli ule upelelezi uliendelea. Siku ya pili ilikuwa siku ya Ijumaa. Sasa siku ya Ijumaa tukaletwa hapa mahakamani tukasomewa shitaka. Baada ya kusomewa shitaka, kwa kuwa tulikuwa hatuna nafasi ya kujieleza, kama unavyojua kesi hii kwanza kabisa haina dhamana, lakini pia yani unaambiwa pamoja na kwamba haina dhamana, yani unatakiwa uende moja kwa moja uwe remanded, uwe rumande kwa muda wote unaosubiria kesi yako. Kwa tulisomewa kesi na tukaambiwa hatutakiwi kujitetea chochote. Tukaenda magereza. Tulivyoenda magereza siku ya tatu, siku 14 baadaye tulikuja tena tukasomewa tena shtaka lile na tukaambiwa kwamba upelelezi unaendelea. Lakini tumekuja leo mahakamani tumeambiwa kwamba kesi yetu kwa upande wa jamhuri wamesema hawana nia ya kuendelea na ile kesi. Kwa na sisi tumepokea maamuzi hayo kwa sababu tulikuwa tunaendelea na mapambano ya kesi, lakini kwa kuwa serikali yenyewe jamhuri wamesema hawana nia ya kuendelea na hiyo kesi, na sisi tunapongeza sana, tumeshukuru na tumepokea maamuzi hayo. Tunashukuru kwa sababu tunakwenda kukutana, tunakwenda kuungana na familia zetu. Na nafikiri taratibu nyingine zinaendelea, na baadhi wanne tumeshatolewa na hao wengine waliobakia kuna taratibu nyingine zinaendelea. Naamini kwamba na wenyewe watatolewa kwa sababu wameambiwa watimize vigezo vya dhamana. Kuna baadhi ya mambo wameelekezwa. Hayo ndio yanayoendelea. Tunayo furaha kubwa sana kuona tumerudi kwenye maeneo yetu, na ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu ameona. Manake hata siku ile mimi nilitamka kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu ataeleza uhalisia na ataonyesha yale yanayoendelea. Kwa kweli Mungu ametenda kwenye hili na ameonyesha kwa kile kinachoendelea. Tuendelee kumuomba Mungu. Tuseme mambo mengine tutaendelea kuongea zaidi, lakini kwa leo kwa sababu nina furaha sana, sipendi niongee mambo mengi, niseme tu namshukuru Mungu. Hali iliyopo kule kwa kweli kama unavyojua kule ni magereza. Na sifa ya magereza unatakiwa ufuate taratibu zote za magereza. Kwa sisi wengine hatujazoea sana kukaa kule, lakini ilitulazimu kukaa na wale watu. Lakini niseme nawashukuru sana Watanzania waliojitokeza toka siku tuliokamata pale jeshi la polisi lilivyotukamata, tumeishi vizuri, wamekuwa wakitusapoti, wametuletea mahitaji toka tukiwa jeshi la polisi, na wamejitahidi kuja magereza na hata hapa mahakamani wamekuja sana. Na niseme sasa watu wa Makambako wametisha sana. Ni watu ambao wamejitolea kwa moyo mkubwa, wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kuanzia kule magereza pamoja na hapa mahakamani wakija kutufuata sisi vijana wao 9. Kwa kweli niwapongeze sana, nipongeze serikali kwa mfano pale ninapotoka serikali ya mtaa chini ya mwenyekiti bingwa wameshirikiana na sisi, lakini kuna wadau wa vyama vya siasa mbalimbali wamejitokeza, na kuna watu wasio na vyama, watu wa aina mbalimbali, kuna wadau mbalimbali, kuna wafanyabiashara mbalimbali waliojitokeza pia. Siwezi kuwataja, lakini siku akiniruhusu mimi nitaje, nitawataja. Wapo wafanyabiashara wengi wametusapoti pia, wamama kwa nguvu zao, watu wa Makambako Wametuletea vyakula, wametuletea miswaki na vitu vingine. Kwa kweli nawapongeza sana. Niseme sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Sisi tu cha kufanya sisi ni kwenda kufanya kazi kwa juhudi ili tuweze kusaidia familia zetu.
Kwa majina naitwa Toida Mpagike, ni mkazi wa Makambako, mtaa wa Kipagama. Kwanza namshukuru Mungu kwa hii hatua tuliofikia leo. Haijalishi tumekutana na magumu mangapi, ila Mungu ndo anatupigania. Hasa namshukuru Mama Samia kwa kuachia vijana wetu 9, akiwemo mdogo wangu mwenyewe Patrick Mpagike. Mungu ambariki. Ndio watakuwa huru baada ya kufika barua, wakati tayari hawa wanne wameshatoka. Mimi kama mzazi na nikiwa kama ni mama wa familia, kwanza namshukuru Mungu, pili na wasii wa Tanzania wenzangu, tusilimbuke na mkumbo, tusiige mambo yanayopita, tubaki na umoja wetu, tubaki na amani yetu, kwa sababu wanaokuja kutupotosha ni watu wengine, na hatimaye watoto wetu wanaingia kwenye mikumbo ambayo ilikuwa sio fungu lao. Maana hao watoto ni wapambanaji, ni wagangaji, lakini mwisho wa siku wamekuja kuangukia kwenye mikono ambayo sio salama. Ila tu namshukuru Mama Samia, yeye ni mwanamke mwenzangu, anaujua uchungu wa mtoto, uchungu wa watoto. Abarikiwe. Nashukuru kwa maamuzi mazuri ya kuamua kuachia watoto wetu.